Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu,
Ehe.
kanijengea kibanda,
Ehe.
kaninunulia friji, lakini katoni alizoniwekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao na mtaji.
Ehe. Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Mmemuona? Eh? Ah, mimi namtaka huyo anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2.
Ehe.
Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda,
Ehe.
na pamoja na kunitengenezea nini hicho kibanda na muda na friji.
Ehe.
Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea.
Inapita inapotea.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara.
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao wananikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho.
Wakina nani tena?
Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Ah, sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndio kaka yako, na kuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia eh?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Haya, mzee twende.
Naitwa Mihaji Mzee.
Hamna haja ya kuwa na hofu, sawa?
Na watu wa Mkonge, Makonda oye! Bado bado wote tusimame, naomba tusimame sasa. Tumlaki kwa maendeleo na vifijo, anaingia kama kawaida. Wajumbe wa kamati ya siasa kwenye mapokezi kule,
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
mabango juu, mabango juu, bango juu.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Kijiji cha Mwembeni kwenye kata ya Madanga wamelalamikia hawana kituo cha afya mwaka wa pili. Nikauliza kwa nini, nikaambiwa kuna shida ilitokea. Lakini mheshimiwa mbunge alitoa matofali zaidi ya 3,000 na mifuko ya simenti 100. Niambie kwa nini kituo cha afya cha Mwembeni hakifanyi kazi? Naomba majibu mkurugenzi.
Asante katibu mwenezi. Zahanati ya Mwembeni ilikuwepo, ila bahati mbaya ilijengwa kwa viwango tofauti ikaanguka, na wananchi wameanza kujenga kwa michango ambayo umeitaja, na sisi kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga kuwachangia ili waendelee na ujenzi, lakini tunaamini kufika mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumechangia asilimia yetu, na mwakani tunaweka sehemu ya pili ya umaliziaji wa ujenzi kwenye zahanati ya kijiji cha Mwembeni.
Mkurugenzi, jukumu la kujenga zahanati la nani?
Zahanati ni la wananchi na serikali.
Wananchi wana jukumu la kujenga zahanati?
Ndio.
Hiyo kanuni ipi?
Ni katika kushiriki kuleta maendeleo yao.
Ni sheria ipi inawataka wananchi wajenge zahanati? We mbunge kaa tu kwanza, nataka diwani anieleze. Diwani yoyote tu. Unaitwa nani? Kata gani?
Mimi naitwa Akida Omari Bahorera, diwani wa
CCM oye! Vumilieni kidogo tu.
Naitwa Akida Omari Bahorera, diwani wa kata ya Kipungu
Haya. Nyinyi kwenye halmashauri yenu, mpango wa kujenga kituo cha afya au zahanati ni mpango wa nani? Wa serikali au wa wananchi?
wa serikali.
Kwa mkurugenzi wewe hujui?
Mheshimiwa, ninafahamu kwa sababu tuna ujenzi ni ushirikiano wa pande zote mbili, na kwa mara zote tumekuwa wananchi wakianza, sisi tunawaunga mkono.
Ngoja.
Ndiyo mheshimiwa.
Tunauliza jamani, jukumu la msingi la kujenga kituo cha afya, zahanati, hospitali ni la nani? Kwa nini liwe jukumu la wananchi? Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi?
Nipo hapa.
Huu mwaka huu tafuteni pesa kokote kule. Hiyo hospitali hiyo, hicho kituo cha afya, hiyo zahanati hiyo, ndani ya huu mwaka ijengwe na ifunguliwe, wananchi wapate huduma.
Tumepokea maelekezo.
Sasa mkurugenzi, usiposimamia hilo, anza kupaki mizigo yako,
Nitasimamia.
usitaafu kabla wakati, sababu umri wako ni mtu mzima.
Nitasimamia mheshimiwa.
Hamwezi kuwa wananchi mnasema tutawachangia, tutawachangia. Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu, kanijengea kibanda, kaninunulia friji, lakini katoni alizoniwekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao namtaji.
Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Mmemwona? Mimi namtaka huyo anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2. Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda, na pamoja na kunitengenezea nini hicho kibanda na muda na friji. Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Potea.
Inapita.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara?
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao wananikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho.
Wakina nani tena?
Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndio kaka yako, na kuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Haya, mzee, twende.